Maana tunaambiwa tukumbuke Pasaka kila inapo, ndio maana kuna hii Pasaka.
Yes.
Sisi kwetu ni ushindi mkubwa ambao ulifanyika.
Yes. Amen.
Na wewe uliye nje unatakiwa usikie, ambao hujaokoka, bora urudishe maisha yako kwa Bwana Yesu ili hii damu ifanye kazi kwako.
Amen. Yes. Amen.
Nasema na wewe ambaye uko nje ya wokovu, kuna damu ya gharama ambayo inazidi damu zote, ambayo inazidi sadaka zote.
Yes. Amen. Yes.
Kumbuka, anavyokununua kwa gharama anakufanya kuwa wa thamani. Yaani akisema nimekununua kwa gharama, ina maana anakuangalia kwa uthamani mkubwa sana.
Yes. Amen.
Jicho lake linakuangalia wewe. Anasema anakufanya kuwa mboni ya jicho lake.
Amen. Yes.
Natoa mfano, umeenda ukanunua labda jewels, madini, umenunua labda pearls, umenunua dhahabu, almasi, vile vitu ni vya gharama, sijui unaelewa. Sasa vikiwa na vya gharama, ukienda pale unapewa kabisa na kiboksi chake, kabisa na risiti kwamba in case unataka kuja kuuza utauza kwa gharama fulani, unaelewa eh?
Yes. Yes.
Kwa hiyo it's just an investment. Kwa hiyo kile ni cha gharama. Unapokichukua kile kitu, wengine unakuwa wametengeneza safe kabisa ya kuweka zile jewels, umenielewa eh?
Ndio.
Anaweka, ukifungua ile safe unakuta ina almasi na pearls, dhahabu, ina fedha, yani imewekwa, na sometimes inafichwa. Hata mtu akiingia, mwizi akiingia anaweza asione, kwa sababu ni kitu cha thamani, na wewe unakaa kabisa cha thamani. Kwa hiyo ukisikia hata mwizi ameingia nyumbani kwako, kitu cha kwanza kina click, zile nani zangu kachukua.
Yeah.
Unaanza kuuliza hivyo, amechukua, kwa sababu ni kitu ambacho umekiweka kina thamani. Pearls zinatokea baharini chini kabisa, chini kabisa, ambayo anayevaa hizo na matajiri wanavaa. One of them ni Queen Elizabeth ambaye alikuwepo.
Mm.
Yaani zile ni OG. Acha hizi za Kariakoo, Kariakoo.
Yes.
Kuna zile OG, yani zinatoka zinakuanguliwa, yani ni samaki anatoka anapenyuliwa hivi, unaiona pearls inatoka kama hivi, kama ilivyo.
Yes.
Inapitishwa kwenye moto, ikitoka pale ni ya gharama. Ile single bit ina a lot of money.
Amen.
Sasa mtu anapoenda dukani kununua hiyo, anajua na amenunua kitu chake cha gharama.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nataka kukwambia ni jinsi gani ambavyo Mungu amekuthamini wewe.
Yeah.
Akakaa akasema, sio kwamba alikuwa hamtaki mtoto wake.
Yeah.
Kumbuka mtoto wake alipita kwenye mateso na mpaka akamwambia ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Yeah.
Lakini tayari alishaamua kwamba mimi lazima nimtoe, na hii damu nitakayotoa itakuwa ni ya moja kwa moja. Kwa hiyo yeyote ambaye anakiri wokovu, anapokiri wokovu immediately damu inaanza kufanya kazi na wewe.
Yes. Amen.